Habari zenu ndugu zangu wanafunzi, jina langu naitwa Obadia Emmanuel Simtala, waziri mwenye dhamana ya elimu katika serikali ya wanafunzi, Chuo cha Elimu ya Biashara. Nipo hapa kuwaarifu juu ya uwepo wa kanuni mpya za mitihani zilizoanza kutumika kwa mwaka huu 2023-2024. Ni wajibu wetu sote wanafunzi kuzijua kanuni hizi mpya za mitihani, kwa sababu tunapopata fursa ya kuzijua kanuni hizi tunakuwa tunajua haki zetu za msingi kupitia kanuni hizi, lakini tunakuwa tunajua ni kwa namna gani zina uwezo wa kutuadhibu pale tunapozikiuka kanuni hizi. Sambamba na hilo, naomba kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanafunzi wenzangu wote tulipe ada zetu kwa wakati au tumalize ada zetu tunazodaiwa, kwani sitotamani kuona idadi kubwa ya wanafunzi tunashindwa kufanya mitihani yetu ya mwisho kwa sababu ya kipingamizi cha kutokumaliza ada. Tutumie wasaa huu kuwakumbusha wazazi wetu wazilipe ada zetu kwa wakati ili tuweze kupata fursa ya kufanya mitihani yetu ya mwisho huu wa muhula. Hali kadhalika tutachambua baadhi ya kanuni hizi za mitihani, lakini ni wajibu wa kila mwanafunzi kwenda kuzisoma na kuzielewa, kwani kuto kuzijua kanuni hizi haimaanishi kwamba hautoadhibiwa pale utakapozikiuka. Niwatakie masomo mema na niwatakie maandalizi mema ya mitihani ya muhula huu wa masomo. Asanteni sana. Miongoni mwa kanuni tutakazozichambua, tutaanza na sehemu ya pili, sifa za kufanya mitihani. Sifa za kufanya mitihani zimebeba vipengele kadhaa. Naanza na kipengele cha kwanza, tathmini endelevu, ambayo kwa Kiingereza tunasema continuous assessment. Continuous assessment inabeba test 1, test 2, individual assignment na group assignment. Sasa ili uwe na sifa za kufanya mitihani hii, unatakiwa kuwa na sifa zipi? Tathmini endelevu inapatikana kanuni ya 4 ambayo inasema mwanafunzi anayestahili kufanya mitihani endelevu anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kanuni ya 4A, amesajiliwa na chuo kwa muhula husika. Kanuni ya 4B, amehudhuria masomo kwa kiwango kilichoidhinishwa na kanuni hizi. Naendelea na kipengele kingine cha mtihani wa kumaliza muhula, yani end of semester. Mwanafunzi ili awe na sifa za kufanya mtihani wa end of semester anatakiwa kuwa na sifa zipi? Mtihani wa kumaliza muhula unapatikana kanuni ya 5. Kanuni ndogo ya kwanza inasema mwanafunzi anayestahili kufanya mtihani wa kumaliza muhula anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kanuni ndogo ya kwanza A, hadaiwi ada na madeni yoyote ya fedha yaliyoidhinishwa na chuo katika muhula husika. Kanuni ndogo ya kwanza B, amehudhuria si chini ya 80% ya mihadhara na semina katika moduli husika ndani ya muhula husika. Kanuni ndogo ya kwanza C, amefanya kazi na tathmini endelevu na kupata angalau alama ya ufaulu wa chini kwa moduli ambayo anatakiwa kufanya mtihani. Na hapa naomba nifafanue kidogo kwamba mwanafunzi atakayefanya mtihani wa mwisho kwa kila NTA level anatakiwa awe amepata angalau minimum marks husika kulingana na NTA level yake. Kwa mfano NTA level 4 kwa maana ya certificate, mwanafunzi ile akafanye end of semester kwa module, kwa somo husika, anatakiwa awe amepata ufaulu wa tathmini endelevu, ufaulu wa 20%, kwa maana ya kwamba amepata marks 20 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual assignment pamoja na group assignment, awe amepata 20. Hiyo itamruhusu yeye kwenda kufanya mtihani wa mwisho. Ni kwa NTA level 4 na NTA level 5 kwa maana ya certificate na diploma 1. Lakini diploma 2 ili akafanye mtihani wa mwisho anatakiwa awe amepata ufaulu wa alama 18 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual pamoja na group. Na bachelor degree anatakiwa awe amepata alama 16 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual pamoja na group. Hizi ndo sifa kwenye hii kanuni ambazo zitamruhusu mwanafunzi kwenda kufanya mtihani wake wa mwisho. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza, kipengele D. Hana zuio la mamlaka yoyote kufanya mtihani husika. Awe hana barua yoyote aidha ya utovu wa nidhamu kutoka mamlaka yoyote ile. Even if hata hapa chuo kama una makosa yoyote na umedhuiliwa kufanya mtihani, hautoweza kufanya mtihani. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza, E.
Kanuni ndogo ya kwanza hii inasema amesajiliwa katika moduli zote ambazo anatakiwa kusoma katika muhula husika. Manake uwe umesajiliwa kwa moduli hizo katika muhula husika. Nina imani kwenye kipengele hiki au kwenye vipengele hivi tutakuwa tumeelewana vizuri. Asanteni sana.